Alikuwa mjane, moyo wake wa huzuni, machozi usiku, hana wa kumwambia. Mume wake alifariki, nyota yake ikazimika. Mama mkwe na shemeji walimgeuka ghafla, wakamwambia una mtoto, huna tena nafasi. Wakamvua heshima yake, wakamtupa nje ya nyumba. Lakini macho ya Bwana hayafumbiwi na udhalimu. Katika kivuli cha machozi.
Kwa nini sasa unakuwa hivyo? Au unataka mume wangu awahi kunigundua? Vipi kama akiwahi kujua? Hivyo tulivyovipanga vyote vitakuwa? Nimekwambia mpenzi wangu, naomba utulie. Mimi naitaka ile nyumba. Yaani naamini kabisa Gumbo akishakabidhiwa tu ile nyumba, lazima itakuwa ya kwangu. Kwa sababu Gumbo wa kwangu hafurukuti, mama mkwe mwenyewe nimeshamloga, yani hapindui kwangu. Kwa hiyo ninachokifanya nina uhakika nacho. Kwa hiyo please baba, naomba upunguze kunifuatilia. Ninajua nini nafanya, utaniharibia. Ti.
Hebu nisikize Belinda. Muda umeenda sana. Muda umepita Belinda. Na sioni wewe unachukua movement yoyote, unakaa tu kimya. Ndio maana mimi nakuwa na wasiwasi. Sijui unanielewa Belinda.
Naelewa, lakini jua haya yote nafanya ni kwa ajili yetu. Na unajua kabisa mimi Gumbo simpendi. Roho yangu, nafsi yangu, moyo wangu wote upo kwako. Sasa haraka ya nini? Au unataka nitoke mimi kule alafu mtoto tutamleaje? Unajua kabisa kwamba huyu mtoto ni wa kwako na haiwezi kufichika huo ukweli. Kwa nini sasa unakuwa hivyo mpenzi?
Hebu nisikilize. Mimi mwanangu nahitaji nimlee mimi mwenyewe. Sitaki msaada wa aina yoyote ile. Hebu nisikilize. Kwa hapa tulipofikia, naona muda unazidi kwenda sana. Na ahadi tulizopanga naona zinaenda hivi hivi. Hebu nisikilize sasa. Nakupa wiki 2. Nahitaji ufanye maamuzi. Usipofanya maamuzi hatutoelewana kabisa.
Hepi, mdogo wangu. Kwa hiyo mimi nimefanya kosa kukutoa nyumbani kwetu mpaka kukuleta humu ndani kwangu uishi na mimi. Lakini kumbe unanizunguka wewe na shemeji yako.
Hapana dada, mimi sijawahi chochote kile na shemeji. Sijawahi naye chochote kile. Dada, mimi nakuheshimu wewe na namheshimu kama shemeji yangu. Nilishangaa tu ile siku alikuja jikoni akaanza kunishikashika. Mimi mwenyewe hata sikupenda dada kufanyiwa vile. Alinishikashika sana, sikupendezwa na hicho kitu.
Yaani bado unaendelea kunidanganya. Bado unaendelea kuniona mimi Azonto sina akili. Happy wewe ni shetani. Happy wewe ni nyoka. Yaani wewe ni nyoka ambaye unamgonga mtu alafu ile sumu inamuua taratibu. Yaani unajua inamuua taratibu Happy. Happy. Happy unanikosea. Napitia maumivu sana kwa wewe mwanaume mwenyewe unaona. Ninateseka sana, nanyanyaswa. Lakini wewe unaniona ninavyonyanyasika, kumbe na wewe uko kwenye lile kundi. Ndio hivyo mdogo wangu.
Angekuwa mtu baki ambaye sio mdogo wangu kama wewe, ningemfanya kitu mbaya, asingesahau yeye pamoja na familia yake. Yaani una bahati sana.
Dada, nisikize basi. Na maana uniamini. Niamini basi dada.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सूर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी, मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी।
Unasemaje?
Yaani wewe unatuchonganisha humu ndani, kumbe lengo lako utembee na bosi.
Una maana gani kusema hivyo? Mbona nichanganya man?
Nimekuona ulivyokuwa unafanya pale sebleni na bosi.
Sikiliza wewe. Mimi najuaga michezo yako ya ajabu, kwa unataka kunilipiza man. Alafu sikiza nikwambie, huyo madam mimi sio vitu vyangu man. Mimi na vitu vyangu vyenyewe, alafu vimeenda shule. Si unajua mitukunyema fulani kama ni kimondo afu kimetanua duara man. Mimi siwezi kutoka na huyo madamu. Alafu sikiliza, uwe na adabu siku nyingine kuongea na mimi. Yaani kabisa unabana pua, oh nimekuona mimi nafanya nini? Mimi nifanye na madamu wako? Oya man, mimi naliliwa na watoto wakali man.
Nina vitu vyangu. Huna vitu vyako wala nini? Wewe kaka malaya. Tena ni malaya ovyo.
Umalaya ndakuonesha siku, ndakushindua man. Ndakushindua. Endelea na dharau zako. Kukamia kuku.
Karibu mdogo wangu.
Asante.
Jisikie kama uko nyumbani. Hapa ndo anapokaa dadako.
Karibu sana shemeji.
Asante.
Mke wangu, njoo tuongee dakika moja kwanza.
Narudi.
Mke wangu, sasa unafanya kitu gani hapo? Wewe unajua kabisa sisi tunaishi kwenye chumba kimoja, alafu bado unamwacha mdogo wako.
Gumbwa, naomba usicheze na akili yangu. Mara zote nakwambia, kamtoe shemeji yako kwa ile nyumba. Sisi twende tukakae, wewe hautaki. Mimi nyumbani kwetu nategemewa. Yaani kijijini kwetu mimi ndo wa kwanza na mimi ndo kila kitu. Kwa hiyo mdogo wangu anataka kuja kwako dada yake nimkatalie? Na unajua kabisa mdogo wangu anataka kuja kwani na alikuwa anataka kuja muda mrefu. Kila siku tunamzungusha namzungusha. Leo kaamua kuja mwenyewe nimwambie aondoke. Wewe unaweza kufukuza ndugu yako?
Hapana mke wangu, itakiwa mimi nawe tujadiliane hili jambo. Sasa mtu anakuja bila taarifa, alafu sisi tunaishi kwenye chumba kimoja. Sasa atakaa wapi sasa hapa?
Tumeshazungumza sana lakini hutaki kunielewa. Mimi nilichokiamua ndo hicho, mdogo wangu kashafika na tutalala naye humu humu ndani. Na sio ndani, tutalala naye humu store. Yaani hapa mdogo wangu aondoki na ndo kashafika. Alafu mimi nilijua mume wangu unaniita hapa useme mgeni kashafika, labda sisi tunamwandalia chakula gani au unataka unipe hela tujue tunaenda kumnunulia nini yale. Unakuja unaletea upumbavu wako hapa. Kwa hiyo nataka mimi mdogo wangu aende wapi? Bwana, mimi naenda kuongea na mdogo wangu ndani. Ndo kashafika na aondoki.
Unapunguza utamu bana.
Nashukuru shemeji kwa kunipokea. Mama anawasalimia.
Karibu dadangu.
Shemeji, kitu unachotufanyia mimi na dadangu sio sawa. Unachotufanyia ni udhalilishaji. Hata jamii ikisikia huko nje unavyotufanyia humu ndani sio sawa kabisa. Sipendi. Tazama juzi ulichokifanya, unavyonishikashika. Mimi na Danzai ni watoto wa mama mmoja baba mmoja. Sio vizuri. Maumivu unayompa dadangu ni makubwa sana. Pale nilivyotuona unavyonishikashika vile, dadangu ameumia. Sipendi kabisa. Eti mhurumie dadangu. Anakupenda lakini hata humjali. Naomba uache. Tafadhali. Shemeji, hata mimi unavyoniona hapa, ninaishi kwa sababu ya dada na sio vinginevyo.
Umemaliza?
Ndiyo.
Dada yako yuko hapa kwa sababu yako wewe. Na kama wewe usingekuweko hapa, hata yeye asingekuwepo. Kiukweli kabisa, ndani ya moyo wangu nakupenda sana. Sitamani hata niende kazini nikuache hapa nyumbani. Nakupenda sana Happy. Kwani wewe unipendi? Ondoa shaka kuhusu dada yako. Nitamtafutia maisha mengine tofauti na maisha yetu mimi na wewe. Mashallah. Vitoto vya 2000. Haya.
Asante kwa kunichosha.
Mimi mwenyewe tu nimeenjoy baby wangu.
Yaani kwa raha hizi unazonipa, sidhani kama nitaweza tena kusubutu kushare kitanda na Gumbo. Siwezi.
Baby, unachoongea ni kweli?
Kweli baby, yaani nimeenjoy na naenjoy kila siku.
Unajua nategemea sana mwanangu atoke anafanana na mimi. Sitaki sitegemei yani kwamba mtoto anatoka afanane na mimi. Baby, mimi nategemea kupata mtoto mzuri. Sitegemei kwamba unaniletea mtoto ambaye yuko tofauti.
Kweli baby.
Usije kwa tu unanipa moyo baby wangu. Kumbe tu mume wako huko anazidi kuchovya chovya tu buyu langu la asali. Unajua asali yangu ni tamu sana na naipenda.
Baby, mimi simpendi, unajua kabisa kwa sababu gani nipo naye yule.
Sawa, kukusikiza sio tatizo ujue. Tatizo yeye ni mume wako. Na yeye anajulikana, mimi sijulikani. Ila mimi nakuamini. Sio kwa unanidanganya tu unanifariji baby wangu.
Nampenda sana bibi wangu. Alafu baby, yaani nimechoka. Unajua nimechoka. Hey. Alafu hapo nilipo mwepesi.
Bana.
Zai, una changamoto sana ya uzazi. Unajihisi wewe ndo una matatizo. Ila acha nikwambie ukweli. Punguza kwenda kwa waganga man. Haujalogwa. Tatizo liko kwa mume wako man.
Nishakwambia mtoto wangu anaumwa. Pesa nimepeleka kwa ajili ya mtoto. Wewe huoni ni kitu cha umuhimu hicho?
Sasa je, mambo ya hiyo hela na mtoto anaingilianaje jamani?
Sikiliza, kuna wakati unatakiwa utumie akili. Wewe una mtoto?
तू चली गई पर यादें रह गई। Umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई। Kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए। Hata nikijaribu kucheka machozi hunitoka. तेरे बिना ये दिल अब जी।
Hamida, samahani sana man. Uliniambia mimi umenikuta namshikashika bosi. Unajua unanichanganya sana. Na madamu ameniacha kabisa mimi nimshikeshike. Hemu acha utani wako. Sije kama unanitengenezea na mimi kesi ili madamu aje aone mimi namuongelea vibaya akanifukuza kazi. Hem nieleze vizuri. Ulinionaje onaje man?
Alafu wewe, mbona unakuwa mshamba hivyo? Yaani kama mimi ningekuwa mwanaume ile fursa ningeipata mimi. Madamu asingeinuka alipolala. Wewe unapapasa papasa, unapapasa papasa afu unaacha. Pakua mzigo baba. Wewe ulifeli wapi wewe? Na nilikuona kila kitu. Kugusagusa tu, kujifanya sharukani. Lo.
Hamida, mimi naongea na maanisha na namaanisha sana. Wewe umeniona mimi nikimshikashika madamu. Na vile ulivyonifuata mchana imenipa mashaka sana. Naogopa kupoteza hichi kibarua. Unajua nategemewa sana kijijini kwetu. Sasa mimi na wewe tutoe mzaha. Wewe wote sisi waajiriwa. Tunatafuta ugali. Ukiona mimi sehemu nateleza, lakini naikataa, mimi sijafanya hivyo.
Sasa nakwambia hivi. Ukitaka humu ndani wewe ukae kwa amani, hakikisha nusu ya mshahara wako unanipa mimi. Zaidi ya hapo vinginevyo, tunza siri yangu nitunze siri yako. Tena siri yangu mimi ni ndogo, mbona siri yako wewe babu kubwa? Wakijua watu huko nje, wewe umeisha. Kazi huna, rudi kwenu kijijini.
Wewe nini kiko? Yaani mimi nikupe mshahara wangu?
Wewe Tena usiniite mimi kiko. Alafu ule ni ugonjwa tu, kwa nadhani mimi napenda kukojoa. Mimi mwenyewe vile vile sipendi kukojoa.
Sasa wewe sio kikojozi man. Sikiliza, mimi nitaka kupata ukweli. Kama huwezi, mikazo zero man.
Afu huyu mshenzi, mbona kama anataka kunipanda kichwani? Au kweli wanapendana na madamu hapo kwenye mahusiano wananizunguka ili mimi nifukuzwe kazi? Tajua kitu. Subiri.
Mume wangu, hebu leo naomba uniambie ukweli. Kama kuna kitu chochote nimekukosea, naomba uniweke wazi. Labda nimekufanyia jambo baya toka umenioa mimi mke wako, naomba uniweke wazi. Mume wangu, nahitaji kujua ukweli. Nahitaji kujua mimi hatima ya maisha yangu mimi na wewe kwenye ndoa yangu. Maana maisha tunayoishi mimi na wewe humu ndani kama chui na paka, hayaniridhishi kabisa mume wangu. Yaani sina amani kwenye moyo wangu.
Unataka kujua ukweli? Ninatamani kama ungeita ndugu zako wote walioko hai hata na waliokufa waje hapa uwaambie kwamba ninaomba talaka kwa huyu mwanaume. Binafsi yangu, kinafsi, kimwili na kiroho, sidhani kama unafaa kuwa mke wangu. Nimekuchoka, nimekuchoka sana. Can you stay out of my life? Maybe it will be okay for me and you. I'm tired of you. Pengine ningehitaji mwanamke kwenye familia yenu. Maybe huyu mdogo wako anafaa sana.
तू चली गई पर यादें रह गई। Umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई। Kila pumzi ninayovuta.
Ehe, umelipata sasa. Lile kofi lako lonizaba na mimi ndo nimekulipizia. Siku 4 zote naugulia maumivu. Sasa utaona. Sasa hivi ndo hasira zangu zimepoa. Ulikuwa unaomba msamaha, unategemea ndapoa tu kimya kimya. Nimekukomesha.
Ehe, wapi?